Karibisha ili tukaweza kupata kutembea pamoja na tukaweza kuzipata baraka ambazo Mungu amekusudia tukaweza kuzipata hata sasa. Na pia najua ya kwamba bado tunaendelea kutafuta uso wa Bwana na tunaendelea kumtazamia kwa sababu ya uaminifu wake na baraka katika jina la Yesu Kristo. Ningeomba dakika chache kabla tuingie katika neno tukaweza kuomba. Najua ya kwamba umeendelea kushare na marafiki zako na kuwajulisha wengine ya kwamba tuko hewani, ili ya kwamba wakapata kujumuika pamoja nasi katika ushirika huu katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mfalme mwenye nguvu na uweza wote. Nafasi nyingine hii ambayo umetujalia, twasema asante. Tunapoomba, tunapokutazamia, tunapokusikiza kwa ajili ya msaada wa neno lako. Baba, tunaomba ukaendelea kutubadilisha na kutuimarisha kulingana na alivyo makusudi na hata mapenzi yako. Ibada hii iko mikononi mwako. Tawala kwa nguvu na uwezo wako, na Roho Mtakatifu akapate nafasi ili akaweza kuyatimiza makusudi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kila mpango wa mwovu shetani na tunatangaza ya kwamba mapenzi yako yakatimilike, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeweza kuomba na kuamini, na kila mmoja wetu tunakubaliana amen, amen, amen. Jambo ambalo ningependa tuliombee kwa dakika chache ambazo zimebaki, tumekuwa tukizungumza kuhusu ufufuo ama revival. Na kwa kweli ni ya kwamba baada ya mahubiri hatupati nafasi kubwa ya kuweza kuomba, hata ingawa ninaamini ya kwamba unaendelea katika nafasi yako wewe binafsi kuendelea kumwomba Mungu kwa sababu ya ufufuo. Jana tukasema ya kwamba suluhisho ambalo ama jambo ambalo litaleta suluhisho kubwa ya mambo mengi ambayo yanatusumbua ni kitu ambacho kinaitwa ufufuo, revival. Wakati ambapo kanisa litaanza kutembea katika nguvu na litaanza kutembea katika uwepo wa Mungu, litaanza kufanyika na kusababisha mambo yakatendeka katika dunia hii. Wakati ambapo kanisa litarejea katika nafasi yake na lipate sauti. Ha? Wakati huu tunatembea katika nyakati ambazo sauti ya kanisa imedharauliwa, na kanisa linaponena ni kana kwamba ni mtu mwingine wote wa kawaida ananena. Najua ya kwamba ni kwa sababu jambo moja ya udhaifu na kwa kukosa suluhisho katika mambo mengi ambayo yanakabili nchi, yanakabili maisha ya watu, yanakabili dunia. Mimi wakati mwingine inawezekana watu waone ni kana kwamba nimekuwa radical, kwa sababu nasema ya kwamba kile ambacho kitasababisha watu wakose kwenda kwa waganga, watu wengi, najua kwamba watu wataendelea kwenda kwa waganga na vitu vingine kama hivyo, lakini wakati ambapo revival itaguza nchi, watu watakimbilia kanisani kuweza kutafuta suluhisho liko wapi. Wacha kanisani, watu wataanza kutembelea na kukimbilia kwa watu ambao wameokoka, majirani zao. Mtu ambaye ameokoka, mshirika tu wa kawaida, kwa sababu anatembea na nguvu za Mungu na akiomba mambo yanatendeka, mambo yanasababisha ama jawabu linapatikana. Watu watakimbilia watu wa Mungu kwa sababu wako na suluhisho. Wakati ambapo watu walikuwa wanaweka watu wao ambao ni wagonjwa kwenye barabara ama kwenye njia, kwa sababu Yesu anapita, mitume wanapita. Nyakati hizo ndizo Mungu anataka kuturejesha katika zile nyakati. Si ya kwamba tutabulikane na tuwe watu wenye taji ama watu ambao ni wa kuheshimiwa. Hapana, ni kwa sababu ya utukufu wa jina la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na tukasema ombi ambalo mtu anapaswa kuomba ni ya kwamba Mungu, leta ufufuo, do it again, lakini use me, wacha ikafanyike tena kama jinsi ambavyo ilifanyika katika nyakati zile za kina Charles Finney na wengine ambao walishuhudia revival. Na ningependa niseme hili, tumekuwa tukisema ya kwamba Jambo ambalo unaweza kulivumilia hauwezi kulibadilisha. That which you can tolerate, you cannot change. Na ndio maana ningekupatia nafasi ama nikupatie mifano ya watu kadhaa ambao walichoshwa na hali zao, na kisha tumwambie Roho Mtakatifu tunatamani ya kwamba tuchoshwe na hali ambayo tuko. Mmoja, nilikwambia kwamba wakati ambapo Yakobo alipochukua urithi wa ndugu yake, baraka yake, baba yake alimzungumzia Esau, akamwambia kwamba Yakobo nimembariki, lakini wewe, akamwambia yale mambo ambayo alimwambia, utakaa mbali na umande, utamtumikia ndugu yako na vitu vingine kama hizo. Alipomsukuma sana baba yake, baba yake akamwambia kwamba lakini wakati ambapo utachoka, utavunja ile nira ambayo alikuweka shingoni uitupe. There is a yoke that as a church of Jesus Christ we need to break, kwa sababu tumechoka na tuweze kuitupa ili tujiweke katika nafasi ya kuweza kupatiwa ufufuo ama kufufuliwa na Mungu. Somebody else, Bartimaeus, nikakwambia kwamba alichoshwa na upofu wake. Huh? The woman who had the issue of blood, akachoshwa na hali yake. Mtu mwingine ni Nehemia, aliposikia kuhusu Yerusalemu, lile jambo likamchosha na akahisi ya kwamba mambo hayawezi kuendelea jinsi yalivyo. As long as kuna kitu ninaweza kukifanya. Inawezekana saa hizi hatuna mambo mengi ambayo tunaweza kuyafanya, lakini hatujanyimwa nafasi ya kuweza kuomba. In Jesus mighty name. Mtu mwingine ambaye ananishangaza ni Hana, aliyechoshwa na utasa wake na akachoshwa na dharau na kejeli za Penina, na mpaka akaenda mbele za Mungu kumimina moyo wake, na akaenda kiwango cha kwamba atatoa nadhiri mbele za Mungu ya kwamba ukinitazamia shida hii, unipe mtoto na unipe mvulana, nitamregesha kwako. Eh? Kwa sababu she was desperate. Na tumekuwa tukisema ya kwamba kanisa sasa tuko katika mahali ambapo we are desperate, and desperate situations call for desperate measures. Mtu mwingine ni Rachel, kwa sababu ya utasa wake akamwendea mume wake akamwambia Yakobo, give me a child or I die. This kind of desperation ndio tunahitaji kwenye mwili wa Kristo. Kwa sababu ningependa kusema hivi, tuko kanisa ambalo na watu ambao they are not ashamed of the spiritual barrenness that is in the church of Jesus Christ. Let me repeat that, sababu itasaidia tunapoenda kuomba. Tuko na kanisa ambalo halina aibu kwa sababu ama haliaibiki na ule utasa wa kiroho ambao uko kanisani. Na ndio maana kanisa la leo tunajipata ya kwamba mimi siko tofauti na wengine. Hapana, tunajipata ya kwamba masaa mengi ambayo tunatumia katika maombi ni kwa sababu ya vitu vyetu vya kibinafsi. Tuchukue dakika chache sasa tumwambie Mungu. Tulisema ya kwamba watu wanaweza tarajia revival wakati ambapo kanisa wako na a spirit of prayer for revival. Hebu tumwambie Mungu atukoroge kiasi ya kwamba tunapoona utasa ambao uko kanisani hatuyazalishi makusudi ya Mungu. Nilisema ya kwamba the heaven marks those people who feel bad because of the things that affect and hurt God and offend the heart of God and offend God. Na kwa hivyo ningependa niseme hivi, mbingu inatia alama watu ambao wanahisi ya kwamba wanasumbuka na mambo ambayo yanamvunja Mungu moyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Let's begin to pray in the name of Jesus Christ and intercede.
Tumwambie Mungu ya kwamba tusaidie tuchoke. Esau aliambiwa akichoka atavunja nira ambayo aliwekwa na Yakobo, aitupe katika jina la Yesu. Kuna nira kanisa liliwekwa na dunia. Mungu wa ajabu, tunataka ya kwamba utusaidie kuchoka, kuchoka na hali hizi, kuchoka na maisha haya, kuchoka na utasa huu wa kiroho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuchoka na maombi haya ya kibinafsi. Mungu wa ajabu, hali ya kujifikiria sisi wenyewe, hatusumbuliwi na mambo yanayohusiana na ufalme. Mungu mwenye baraka zote, tunakuomba utusaidie, tusaidie tukaweza kuchoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakuomba kwa sababu wakati ambapo Hana alichoka akafanya nadhiri mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, akafika kiwango ambacho ulikuwa unamtarajia ya kwamba mkapate kukubaliana, ya kwamba akupe ama umpe mtoto na umuondolee aibu, naye akuletee awe kuhani, kwa sababu ulikuwa unahitaji la kuhani. Mungu mwenye baraka zote na nguvu, ninakuomba ya kwamba utusaidie kuchoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumeweza kuvumilia hali hii kwa muda mrefu sasa, na tumepata hasara ambayo hatujui tunaweza kulipa namna gani. Baba, watu wameenda kuzimu, watu wamekufa katika dhambi, watu wengi wamekufa katika magonjwa, watu wengi wameishi maisha ya kuchanganyikiwa, hatima zimeweza kupotezwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, zimeweza kuwa delayed. Bwana, tumeweza kucheleweshwa katika makusudi yako na katika njia yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwenye uwezo na baraka zote, tumeweza kupata kuelewana na dunia. Mfalme wa ajabu, tumepoteza ile mwangaza yetu na ile ladha yetu kama chumvi ya dunia katika jina la Yesu Kristo. Lakini tunakuomba utusaidie kuchoka, tusaidie kuchoka. Wewe uliyesaidia Bartimaeus kuchoka, wewe uliyesaidia Lecho kuchoka, wewe uliyesaidia mwanamke ambaye alikuwa natokwa na damu kuchoka, wewe uliyesaidia Nehemia kuchoka. Mungu mwenye baraka zote, tunaomba ya kwamba ukatusaidie kuchoka. Itabidi tukaweza kufanya jambo na kuweza kugharamika, lakini hatuwezi bila kuchoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tunajua jinsi ambavyo kanisa liko, jambo hili halikuridhishi, lakini tunakuomba ya kwamba ukatusaidie kuweza kutamani mabadiliko. Wakati na manabii walipotazama mahali ambapo walikuwa wanaishi, wakamuomba Elisha ruhusa waende wakatafute kila mtu mti wake, waje wapanue nyumba yao na makazi yao. Mfalme wa ajabu, tusaidie tuchoke katika jina la Yesu Kristo, ili ya kwamba tukatafute kile ambacho kinapaswa kutafutwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sisi ni watu ambao katika maombi yetu tumekuwa watu ambao wanaomba maombi ya kibinafsi kwa sababu ya mambo ambayo tunataka na makuu ambayo tunataka katika dunia hii, lakini hatusumbuliwi na mambo ya haki na mambo ya ufalme. Tusaidie tuchoshwe na ahadi hii katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe na upewe sifa na utukufu katika jina la Yesu. Jambo hilo lingine ambalo Charles Finney alisema ya kwamba a revival can be expected when Christians have a spirit of prayer for revival. Tumwambie Mungu atujaze na roho na neema ya kuomba kwa sababu ya ufufuo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kanisa linahitaji kuishi tena. We need to live again in the mighty name of Jesus Christ. We need this revival more than ever before in the mighty name of Jesus Christ. It has been delayed in Jesus' mighty name. Na tulisema ya kwamba revival delays because prayer decays. Revival delays because prayer decays. Revival delays because prayer decays. Mungu mwenye baraka zote, tunaomba ukatujaze na roho ya kuombea revival katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana mfalme wa ajabu, tusaidie tukajitoe katika kusudi hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa sababu ufufuo ukija utarekebisha hali, utarekebisha mambo. Kichwa cha Bwana kitapatikana katika nyumba yake. Kanisa litatembea katika makusudi ya Mungu. Kanisa litapata kuwa jawabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana mfalme wa ajabu, Mpaka ambao unagawanya na unatenganisha watu watakatifu na watu wenye dhambi, Bwana tutauregesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sababisha dunia ikatamani njia zako, ikatamani mapenzi yako, ikatamani neno lako, ikatamani tabia za kiungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana tunakuomba utuweke katika njia ya kuweza kuregesha mwangaza ambao tunastahili kutembea nao, tukaweza kuregesha ile ladha ambayo tunapaswa kuwa nayo kama kanisa katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe kwa sababu wewe ni mwema, mtakatifu na mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo. Revive us again. God, revive me. In the name of Jesus Christ, bring revival, Jehovah God, and use me, gracious Master. I beseech you because you are faithful. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I give you praise and glory and honor because you are so good. In Jesus' mighty name, do we pray and give thanks. And amen. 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 Hilo ndilo ombi ambalo tunapaswa kuendelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika nyakati ambazo tuko na Mungu naamini ya kwamba ataendelea kutusaidia na kisha kutubariki. Amen. Jana tulikuwa tunaendelea katika kuangalia evidences of a backslidden condition, ishara za watu ambao wameweza kurudi nyuma. Na nimesema ya kwamba tunapozungumza kuhusu backsliding, watu wengi wanafikiria ya kwamba ni wakati ambapo mtu amefanya dhambi kubwa, zile ambazo tunasema na tunataja na tunahesabu kama dhambi kubwa. Na zingine tunasema ya kwamba ni wakati ambapo labda mtu ameweza kutoka kanisani na ameanza kubugia pombe, na tunaona ya kwamba akitembea barabarani kwa kweli ni mtu ambaye amelewa. Hapana, tumesema ya kwamba Mungu, God does not categorize sin. Na kwa hivyo hata sisi katika macho ya Mungu dhambi ni dhambi, iwe kubwa iwe dogo. Na tukasema ya kwamba ndiyo maana tunaangalia ishara za watu na mtu ambaye ameweza kurudi nyuma, ndio tuweze kujua tunapozungumza kuhusu backsliding haswa tunazungumzia kitu gani. Na jana nikasema ya kwamba backsliding ni wakati ambapo mtu amemfurusha Mungu kutoka kwa moyo wake na kutoka kwa maisha yake, na amejaza yale maisha yake na kitu ambacho tunaita self. Na unapata ya kwamba yule mtu amekuwa selfish, hasumbuliwi na mambo ya Mungu, lakini anasumbuka na mambo yake mwenyewe. Maombi yake sio kwa sababu ya ufalme, maombi yake sio kwa sababu ya watu wengine, maombi yake ni kwa ajili yake mwenyewe, na anasumbuka na mambo yake kuliko jinsi ambavyo anasumbuliwa na mambo ya ufalme. Na ningependa ujue kwamba kile ambacho kilisababisha, jambo moja ambalo lilisababisha kanisa la mitume likawa na nguvu na uwezo, ni kwa sababu huu ubinafsi haukuwa na nafasi katikati yao. Na kwa hivyo walikuwa wanafikiria na mtu na mwingine. Na ndio maana Biblia inapeana mfano, nasemi tufanye hivyo, ikiwa Mungu hajatuelekeza hivyo. Walikuwa wanauza mashamba yao, wanaleta mali yao kwenye miguu ya mitume, ili ya kwamba watu wagawiwe mali ile kulingana na jinsi ambavyo mtu ako na hitaji. Hawa ni watu ambao walikuwa na kingdom mindset, mawazo ya kiufalme, ya ufalme wa Mungu, na sio mawazo ya kibinafsi. Na ndio mtu aliye na mawazo ya kibinafsi hangeweza kustahimili kati yao. And no wonder, ndio maana Anania na Safira wakaweza kukufa. Kwa sababu gani? Wanataka kuingiza kitu ambacho hakipaswi kuwa kwenye ule msingi ambao umewekwa na mitume. Watu ambao walikuwa wanajifikiria wao wakiwa wa kwanza. Ndio maana wanapouza shamba wanagawa zile pesa wanajiwekea. Na hata kama wangetumia zote angekuwa na shida, lakini shida ilikuwa ya kwamba wanaenda kudanganya roho wa Mungu. Na katika ule msingi ambao ulikuwa umewekwa na kina Petro, uongo haungepata nafasi.
Lakini siku ya leo tunaishi uongo, tunaongea uongo, tunafanya mambo ya uongo, lakini hakuna mtu ambaye ni kana kwamba anauliza kuhusu yale mambo. That is the reason why we need revival in Jesus' mighty name. Na tukasema ya kwamba ishara ya kwanza ya mtu ambaye ame backslide, it is when prayer ceases to be a vital part in your life. Jana nilizungumzia hili jambo na mimi sitaki kurudi kwake, lakini tulikuwa tunazungumza kuhusu maombi ambayo tunasema ya kwamba they are effective. Na tukasema effective praying, unaweza enda kwa YouTube ama kwa Facebook Live utapata haya ujumbe wa jana. Na tukasema effective praying, there are those prayers that produce the desired result. Na mimi ningependa tujiulize, ikiwa Mungu angeweza kuwa amejibu maombi yote ambayo tumewahi omba, sisi tungekuwa watu ambao ni tofauti sana na jinsi ambavyo tulivyo siku ya leo. Lakini kwa nini maombi hayajibiwi? Jana nikasema ya kwamba tunapozungumza kuhusu prayer becoming a vital part in your life, kasema ya kwamba hii sio maombi ambayo tunaomba kama emergency door wakati wa dharura. Sio maombi ambayo tunaita ni ya firefighting wakati ambapo moto umewaka. Ndio maana wakati utaona zile magari za kuzima moto zimefunguliwa na zimetoka mahali ambapo zinakaa, ili ya kwamba ziende zikazime moto. Wakati mwingine ni nadra sana kuziona zile gari zikizurura huku zikibeba abiria na vitu zingine kama hizo. Zinapatikana tu wakati ambapo kuna dharura. Mimi sizungumzii kuhusu maombi ya aina hii, lakini nikasema ya kwamba pia sio ile maombi ya ubinafsi ya kwamba kila kitu ambacho kimenipeleka mbele za Mungu ni mambo ambayo yananihusu mimi, shida zangu, mahitaji yangu, jamii yangu na vitu vingine kama hizo. Mungu niinue, Mungu nisaidie, Mungu nifanyie hivi na hivi vingine. Ni maombi ambayo yanahusika katika kuyasukuma makusudi ya Mungu na kuweza kutetea makusudi ya Mungu. This is the kind of prayer I'm talking about. Jana nikazungumza kuhusu breaking the beggar's mentality in prayer. Na tukasema characteristics za watu hawa ambao wanaomba mitaani. Na kwa heshima kubwa niseme ya kwamba nitumie hilo, sio kwa sababu ninawadharau, ni watu, lakini nikakosa mfano mzuri wa kuweza kutumia. Kasema ya kwamba wale watu wanaishi katika rehema za watu, na nikasema ya kwamba kuna mahali ombi la rehema za Mungu, Ngai wa matha maingĩ, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai mumatha. Kuna mahali ambapo yale maombi yatakufikisha, lakini kuna mahali ambapo yale maombi hayawezi kukupeleka. Najua kwamba tunaishi kwa rehema, lakini ikiwa kila wakati kwa sababu nimekosa na najua kwamba niko na dhambi, lazima niende mbele za Mungu na niweze kumuita na kumkumbusha kuhusu rehema zake. Itamaanisha ya kwamba kuna kiwango cha gharama ambacho sitaweza kulipa ili ya kwamba niyapate mambo ambayo yanapatwa na watu ambao wamekubali kulipa gharama. Na ningependa ujue ya kwamba kuna maombi mengine na mahali ambapo Mungu anatuita. And I always say this, the road to the next level, or to the next level, yes, is always uphill. Barabara ya kufika kwenye kiwango hicho kingine cha maombi kama haya ambayo Mungu anataka tuyaombe, hiyo barabara tunasema ya kwamba ni kamlima, sio mteremko. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba utagharamika. Na huwa nataka kusema hii, mara nyingi gharama ya kitu inaashiria umuhimu wa kile kitu.
Of a commodity. In most cases, it will tell you the value of that thing. Na ndio maana hata katika nyakati ambazo tunaishi, kuna vitu ambavyo tunaenda dukani tunaambiwa kwamba hii ni original, hii ni imitation. Na hauwezi gojea kwamba imitation ikawa na gharama kama ya ile original. Na ndio maana ningependa ujue ya kwamba lazima kanisa la sasa tuwe watu ambao wataridhia kugharamika katika jina la Yesu Kristo katika mahali pa maombi ili tukazalishe makusudi ya Mungu. Jambo la pili, tuachane na maombi. Another sign ya backslidden condition, it is when the quest for biblical truth ceases and you become contented with the knowledge you have already acquired. Wacha niseme kwa Kiswahili. Wakati ambapo njaa ya ukweli wa neno la Mungu inaisha ndani ya mtu na anaanza kutoshereka na ule ufahamu wa Mungu na wa neno lake ambao ameweza kupokea ama kupata. Listen to this. I repeat that again. When quest. Luke chapter 1 verse 53. Wakati ambapo njaa, shauku ya kuweza kujua neno la Mungu zaidi na zaidi inaisha ndani ya mtu, na mtu anaanza kutoshereka na kile ambacho yuko nacho na kile ambacho amejua. Na ningependa tuelewane hapa. Biblia inasema hivi: the starving poor sat down to a banquet. The class rich were left out in cold. NIV. Luke chapter 1 verse 53. Yes, that's a verse ambayo natafuta. Na ningependa uende usome kuanzia 46, sababu huu ni wimbo wa Mariam. Na anapoanza 46 anasema, and Mary said, my soul glorifies the Lord. Tuachane na hiyo. Twende 52. He has brought down rulers from their thrones, but has lifted up the humble. 53 now. He has filled the hungry with good things, but has sent the rich away empty. Bible inasema hivi, 53. Amejaza walio na njaa na mambo mazuri, lakini amewafukuza matajiri mikono mitupu. Na ningetamani tukaweza kujitathmini kama kanisa la sasa, pate kuelewa ya kwamba ule udhamana ambao tumeweka katika neno la Mungu umeendelea kushuka, kupungua, Ni kibarua kikubwa sana katika nyakati zetu, na utapata watu wachache wakati ambapo umeita watu kwa Bible study. Na naamini ya kwamba tumefika katika zile nyakati ambazo Bible ilikuwa inasema ya kwamba siku zitakuja watu hawataweza kustahimili ujumbe ama injili ile ya kweli, lakini wao watajikusanyia waalimu watakaokuwa wanafundisha kile ambacho masikio yao yanawashwa kuweza kukisikia. Watu ambao wako na njaa ya neno la Mungu. Hata tunapoingia kanisani unapata ya kwamba wakati ambapo kunahubiriwa, na tunasema ya kwamba na sio vibaya kuhubiri, ya kwamba when we are proclaiming the truth of the word of God, kwamba watu watabarikiwa na ni ukweli, watu watasaidiwa, watainuliwa. There is that excitement in the house of God. Lakini waita watu waketi, let them settle down, ili ya kwamba wafundishwe neno la Mungu. Hapo ndipo unapata ya kwamba haujui usingizi umetoka wapi. Quest for biblical truth. Na ndio maana unapata tunaingia katika nyumba ya Mungu, only a handful wanatoka wakielewa Mungu alikuwa anasema kitu gani. Wengi tunakuja katika nyumba ya Mungu kama matajiri, lakini ukiangalia utajiri wetu hakuna. Na utajua wakati ambapo dhoruba zitakuja, ndio utaelewa ya kwamba sisi katika neno la Mungu hatukuweza kuwa wajenzi wenye hekima kama yule ambaye Bible inasema ya kwamba alichimba mchanga mpaka akapata mwamba, akaweka nyumba yake juu ya mwamba. Nazo dhoruba wakati ambapo zilikuja, ile nyumba ikaweza kustahimili. Saa hizi tuko kwenye dhoruba. Mtu akatazame jinsi ambavyo msingi wake wa nyumba yake ya imani umewekwa. Watu ambao walidharau neno wakati ambapo lilikuwa linafundishwa, inawezekana saa hizi hakuna kitu cha kuweza kuwashikilia na kuwasimamisha. Lakini kuna watu wengine ambao waliweza kupata nafasi ya kutafuta ukweli wa Mungu ili ya kwamba wakaweza kujua. Sasa wamekuwa tegemeo. Watu wengine wanaweza kuwategemea, watu wengine wanaweza kushikiliwa na wao kwa sababu walitafuta ukweli wa Mungu. Mara nyingi unapata watu neno kulisoma katika siku za wiki inakuwa ni shida. Wengi wanagojea mpaka Jumapili ili ya kwamba mchungaji aje awasomee neno, awafafanulie, awasaidie. Wacha tuende Hebrews chapter 5. I think nilitaja hilo kidogo jana, na ningependa tunapoenda pale nikwambia kwamba tuko na kanisa ambalo linakuja mbele za Mungu. That church gets excited when the word of God is being preached, but no change. Kanisa ambalo linasisimka wakati ambapo neno la Mungu linafundishwa na nahubiriwa, lakini neno hilo na ukweli huo hauwabadilishi. Ni watu ambao wako na kile ambacho tunaita head knowledge, ufahamu mkubwa wa what the Bible says, lakini ule ukweli has not and it is not being applied. Unajua tukipata head knowledge is supposed to be translated na inakuwa applied, ndio at least ikaweza kuleta mazao ambayo yanahitajika na yanakusudiwa katika maisha ya wanadamu na watu ambao wameokoka. Verse 11. Ukiangalia verse 11, 12, 13 and 14 Inazungumzia kuhusu four signs of a spiritual immaturity. Kila verse iko na jambo ambalo inasema. Na ningependa tuangalie verse 11. Verse 11 inasema hivi, na ndio nataka sana. We have much to say about this, but it is hard to explain because you are slow to learn. Message Bible. Sidhani kama nitaenda hizo zingine, sababu hii ndio inanisaidia sana hapa. Ama labda tuangalie hizo zingine nne. Bible inasema, I have a lot more to say about this, but it is hard to get it across to you since you have picked up this habit of not listening. That is Message Bible. Sasa mwandishi wa Waebrania anazungumzia kanisa ambalo linasemekana, hivyo ndivyo nilisikia nikiwa shule. Hawa ni Wakristo ambao walikuwa wameishi miaka 30 katika imani. Lakini ukiangalia yale maneno ambao wanazungumziwa verse 11 to 14 itakushangaza. Bible inasema hivi, niko na mambo mengi kuwaelezea kumuhusu yeye. Inapozungumza kuhusu about this, it is about Jesus Christ. Kina anaambia kwamba lakini kwa sasa ni magumu kwenu kuweza kuyaelewa. Kwa sababu gani? Nyinyi ni wadhaifu katika kuweza kujifundisha. You are slow to learn. Na ningependa ujue ya kwamba jambo moja ambalo walikuwa nalo hawa wapendwa ni kitu ambacho tunasema apathy towards the word of God. Apathy. Apathy simply means lack of interest. Mtu akiwa na interest na mtu na jambo, kama saizi kwa sababu watu wako na interest na kusikiza mambo ya coronavirus, unapata ya kwamba watu they are quite attentive. Saa 10 lazima wasikize ile hotuba ambayo inatolewa daily kwa sababu ya cases ambazo zimepatikana, watu ambao wamekuwa tested, watu ambao wamepona, watu ambao wamekufa. We are listening and attentively kwa sababu tuko na interest. But listen to this. It is amazing vile ambavyo the interest ya neno la Mungu and deeper truth za neno la Mungu imeendelea kudidimia ndani ya mioyo yetu kama Wakristo. But listen to this. Na huwa nasema ya kwamba neno la Mungu nasemekana ya kwamba ni chakula ya kiroho. Na tuna chakula ambayo ni ya kawaida ambayo tunakula kama saizi watu wengine labda wananitazama wakikula chakula, na inasaidia mwili. Na huwa tunasema ya kwamba all truth is parallel. Ikiwa mwili huu wa kawaida unahitaji chakula ili ya kwamba ukapate nguvu na ukapate kutimiza makusudi yake, hata the spiritual man anahitaji chakula ili ya kwamba akaendelee kuyatimiza makusudi yake na mapenzi ya Mungu. Na huwa anasema ya kwamba kama ingekuwa jinsi ambavyo watu wengine wetu tunavyo kula neno la Mungu, hivyo ndivyo ambavyo tunakula chakula za kawaida, wengine wetu tungekuwa tumekufa kitambo, wengine tungekuwa tumekonda.
kiajabu. Wengine tumekuwa watu ambao wanapepetwa na wanasukumwa na upepo wakitembea barabarani, lakini kwa sababu hatujaweza kuelewa umuhimu wa kuweza kulisha mtu wetu wa ndani, na ndio maana tunasema ya kwamba yule ambaye analishwa sana ndiye anayeonekana sana, anaye manifest sana. Na ndio maana unaona tuna manifest, we are manifesting so much mambo ya mwili huu wa kawaida, mambo ambayo sio ya kiungu, mambo ambayo sio ya utakatifu, mambo ambayo sio ya usafi wa kiungu. Sababu gani? Ambaye amelishwa sana ni huyu wa nje, wa ndani ameendelea kukonda. So one of the signs of a spiritual immaturity, it is apathy towards the word of God, lack of interest. Mtu anaweza chukua siku 2, siku 3, siku 4 kabla hajasoma neno la Mungu na bado anasikia ako sawa. Ha? Mtu anamaliza wiki hajafungua Bible hata verse moja na bado anajihisi ako sawa. Na ni kwa sababu we do not have interest, we have lost appetite for the word. Na hii ni kitu ambayo inastahili mtu akaweza kuomboleza mbele za Mungu kwa sababu ya kupoteza the appetite. Mtu akipoteza appetite ya chakula ya kawaida anapelekwa hospitali ili akaweza kutibiwa na kupewa madawa na daktari akaweza kumshauri. Kwa nini tusichukulie na udharura the lack of appetite for the word of God? Na wanasema ya kwamba kusudi moja, one of the main reasons why Christians are not behaving like Christians, it is because we do not know the word of God. Na ndio maana Bible inapozungumza kuhusu Bereans inasema ya kwamba they were of noble character than the others. Why? Kwa sababu waliposikiza neno kutoka kwa Paul, bado walienda kulichunguza wao wenyewe, ndio wahakikishe kana kwamba hivyo ambavyo Pauli alikuwa anasema hivyo ndivyo neno linasema na ukweli wa Mungu. Lakini sisi tumekuwa watu ambao wanategemea wanadamu na wachungaji, hata kama wamepotoka hatujui, kwa sababu sisi hatuwezi kwenda kujithibitishia kwa neno la Mungu ili tuweze kuelewa kana kwamba kile ambacho walikuwa wanafundisha ni ukweli ama ni uongo. Na kwa hivyo mchungaji akiwa deceived, ama mtu ambaye anakuongoza akiwa deceived, na yeye anakuja anakudanganya, na kwa sababu ya vile ambavyo unamwamini, akisema ni jik, unakunywa jik. Akisema utoe nguo kwa kanisa ndio Roho Mtakatifu sijui nini na sijui ni roho wa wapi, vituko vingine ambavyo viko vya ajabu ajabu. Simply because tunapofunguliwa neno, laini moja inafungwa, tunadanganywa na tunaelewa ya kwamba hivyo ndivyo Mungu amesema. Watu wanaambiwa wafanye vituko kanisani, na kwa sababu mhubiri anasema ya kwamba Mungu aliniambia direct, tunazungumzanga na yeye direct, aliniambia nifanye hivi na niambie watu wafanye hivi, tunainuka tunafanya zile vituko. Nani atasimama mbele za Mungu kumwambia kwamba nilidanganywa na mchungaji wangu? Let me tell you this, hautakuwa na excuse. It is your responsibility. The second sign ya spiritual immaturity hapo, Bible inasema aje, verse 12? By this time you ought to be teachers yourselves. Nyinyi wenyewe kulingana na vile ambavyo mmefundishwa, mnapaswa kuwa waalimu wa kile ambacho mmefundishwa. Yet here I find you, you need someone to sit down with you and go over the basics on God again, starting from square one. Hii ni hasara kubwa sana. Miaka 30 imepotea. Inamaanisha kwamba hawa wanahitaji mtu awakalishe chini tena, awafundishe the elementary teachings, the foundational doctrines.
Mambo ya kimsingi ya Kristo mahali ambapo inaanzia. Square one. Watu ambao kwa sababu ya jinsi ambavyo wamefundishwa walihitajika kuwa walimu. Unajua, unaweza kuwa mwalimu wa kufundisha kama vile ambavyo tunafundishwa neno na walimu. Na unaweza kuwa mwalimu kwa sababu ya jinsi ambavyo unaishi. Sisi ni barua. Na huwa nasema ya kwamba kuna rafiki yako, kuna mke wako, kuna mume wako, jirani yako ambaye hatashughulika na kwenda kanisani na kulisoma neno la Mungu, lakini anakutegemea wewe jinsi ambavyo unaishi. Akimuona Kristo ndani yako, atamwamini yule Kristo. Tuachana hiyo. Number 2, evidence of a immature Christian. It is inability to pass on that which you have received or have been taught. Kukosa uwezo wa kuweza kupeana ama to hand over, to pass on kile ambacho umeweza kufundishwa wewe mwenyewe. It is a sign of immaturity. Na mtu anapaswa akipokea neno la Mungu akaweza kumfundisha mtu mwingine. And that is the reason why nimekuwa nikikwambia mimi naweza kukufikia, lakini marafiki zako itakuwa ni vigumu sana mimi kuweza kuwafikia. Wewe anza kuishi kulingana na jinsi ambavyo tumeweza kusoma. Hili sio neno langu, ni neno la Mungu. Na mimi nijaribu kuishi jinsi ambavyo nimeweza kulisoma hili neno na nimeweza kulifundisha. Haya mambo yatasababisha ya kwamba watu wampende Mungu wetu. Number 3, Bible inasema ya kwamba square one, baby's milk, when you should have been on solid food long ago. Tumesema neno la Mungu lina viwango viwili vikuu. Kuna kile ambacho tunaita milk level na kuna kile ambacho tunaita meat level. Kuna baby's milk and solid food. Watu wamekwama katika ujuzi na ufahamu ambao wako nao, lakini sisi wengi tumekwama katika baby's milk. Hatutaki kuventure katika mambo yaliyo magumu, solid food, deeper teachings, the teaching about righteousness. Tunataka kubebelezwa kila wakati, na mchungaji asipotubebeleza na mhubiri asipotubebeleza, basi tunasinzia kwa kanisa. Hatuna ile uwezo ya kusiaga, chewing those hard, hard things and hard stuff. Na ndio maana unapata ya kwamba hata katika maisha ya kiroho tabia ni kama za watoto. Samahani kwa kusema ile. The way we are dealing with things, we are like babies. 2013, nikwambie the third sign of a spiritual immaturity. Milk is for beginners, inexperienced in God's ways. Watu ambao wamezoea maziwa ni watu ambao wako katika mahali pa kwanza na mwanzo. Watu ambao hawana ile experience katika njia za Mungu. One of the signs of prayerlessness, it is when old believers pray like babies in Christ. Na tukasema ya kwamba kila mtu anapaswa kukua katika neema zote hizi. Mtu ambaye amekatalia katika maziwa, bado yeye anasema ya kwamba I'm just a beginner. Na tena amekaa miaka 5, miaka 10, 20, 30 na vitu zingine kama hizo. Watu wengine wanatoa vitambulisho za wakati ambapo waliokoka, na unaangalia tabia zao na mienendo yao, unashangaa, unajiuliza huyu mtu amekuwa wapi miaka hii yote? Wacha aongee neno la Mungu, aquote the scriptures. Anasema ya kwamba Ngai harĩa erĩ kana atatũ nĩho akoragwo. And we comfort ourselves na maneno kama hayo. Hata watu wengi hawajui ni nini nimeacha katika neno hilo. Niandikie hapo kwa response, uniandikie ni nini nimeacha hapo. Ati haria erĩ kana atatũ marĩ hau Ngai nĩho akoragwo kana nĩho Ngai arĩ. Wakiimba ama wezi, wakibugia pombe, ha? Wakisengenya, wakifanya vituko hizo vingine. Milk is for beginners. Sign number 3 ya spiritual immaturity, tunasema ya kwamba it is preference for infant diet. Hiyo ni kimombo. It is preference for infant diet. Ni ile tu kutamani kila wakati, mimi nataka kukula chakula cha beginners, chakula cha watoto. Huwa napenda kupeana mfano huu. Mimi niko na watoto ambao wako karibu miaka 4. Sasa katika miaka hii yao 4 kuna zile chakula ambazo wanakula. Sijaona mama yao akiwapatia ile kidheri ambayo ni ya mahindi ngumu. Kwa sababu gani? Hawawezi kukula hiyo. Anawatafutia chakula ambayo ni tofauti na zile zingine ambazo sisi wengine tunakula, kwa sababu they are kids, they are babies. Lakini mtu kama mimi ukinipata ninakula chakula hizo, na kila wakati wakipikiwa na wengine wakubwa wakipikiwa, mimi sitaki hizo, nataka ugali ya maziwa. Ha? Kila wakati nataka ile mandizi ambayo imebondabondwa na vitu zingine kama hizo. Utaelewa ya kwamba kuna shida fulani ambayo niko nayo. Ukiona Mkristo amekaa katika wokovu, lakini yeye anapenda tu wakati ambapo mambo mepesi mepesi yanahubiriwa, yanafundishwa na vitu zingine kama hizo, lakini wakati ambapo watu wameanza kuzama katika neno la Mungu, yeye sio wa pale. Bible study katika undani hataki. Anataka kuja Sunday ahubiriwe dakika 5 na basi itamtosha. There's a challenge. Number 4, tumalizie. 2014. The Bible says solid food is for the mature who have some practice in telling right from wrong. I like that. Number 4, it is inability to distinguish right from wrong. Kukosa uwezo wa kuweza kupambanua, kutofautisha mema na mabaya. Bible inasema solid food is for the mature, watu ambao wamekomaa, who have some practice in telling right from wrong. Wanajua. Zamani, na napenda hii, kitambo nilikuwa naona wazazi wakati ambapo wanataka mtoto asiguze kitu, ikiwa ni moto, ikiwa ni matope, ikiwa ni uchafu, ikiwa ni kitu kingine chochote ambacho kitamdhuru, kwa sababu mtoto hawezi elewa lugha ya kumwambia hiyo ni moto, hiyo nyingine ni uchafu, hiyo nyingine ni sijui ni nini, hiyo nyingine ni si. Walikuwa wanatumia neno moja peke yake. Mtoto alikuwa anaambiwa pwe. Mnakumbuka hiyo? Pwe. Akijaribu pwe. That was the language moja tu. Na mtoto hangeweza kuelewa lugha ingine. Kwa sababu gani? Hajakuwa na practice ya kuweza kuelewa kile ambacho ni kizuri na kile ambacho sio kizuri. Lakini saa hizi mtu akikomaa, hata kama mama yangu alikuwa ananiambia hivyo, saa hizi nimeweza kujua ya kwamba haya ni matope, Hii ni safi, hii ni chafu. Hii ni moto, hii ni baridi na vitu vingine kama hizo, kwa sababu ya constant practice. Lakini unapata ya kwamba hata kanisani kuna watu ambao lazima uwafuate, na unasikiza zile maswali ambazo wanauliza mpaka unashangaa, unajiuliza huyu mtu amekuwa wapi miaka hii yote? Hajaweza kupambanua na kutofautisha yaliyo mazuri na yaliyo mabaya. Sisemi ya kwamba watu wasiulize maswali, lakini yale maswali mtu anauliza kuna mambo mengi ambayo inakuelezea. Sasa niseme hivi, tumesema ya kwamba sign number 2 ya a backslidden condition, it is when the quest for biblical truth ceases and you become contented with the knowledge you have acquired already. Sasa Mungu anatuita kwenye kina cha neno la Mungu. Na kwa sababu inawezekana sitaweza kurudia haya maneno kesho ama siku nyingine, huwa nataka kufundisha watu na kusema mambo haya. There are 5 things that you need to do with the word of God. 5 things. Wacha niseme haya na nifunge. Na yote ina umuhimu mkubwa. Jambo la kwanza, you need to hear the word. Hearing the word. Bible inasema faith comes by hearing, and by hearing the word of Christ, the word of God. Number 2, and that is what we are doing now. You are listening, you are hearing. This is very important. Number 2, you need to read the word of God. Jisomee wewe mwenyewe hilo neno. Yale ambayo tumetaja hapa, wewe jisomee wewe mwenyewe. Number 3, you need to study the word of God. It is going deeper than reading. Number 4, you need to memorize the word of God. Ile ambayo tulikuwa tunasema tukiwa Sunday school. Tuliacha Sunday school. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him will not perish but have everlasting life. That is memorizing. Na huwa anasema ya kwamba Bible inapozungumza inasema ya kwamba the word of God, the sword of the spirit. Ile katika Ephesians. Neno la Mungu linafanyika the sword of the spirit wakati ambapo limefichwa katika spirit ya mtu, wakati ambapo umeliweka kwenye roho yako. Na ndio maana utapatana na shetani mahali popote, na kutoa kwa your spirit utoe lile neno ambalo ni upanga, ha? Uweze kumkabili shetani. Halijaitwa the sword of the Bible. Hapana. Ili ya kwamba ukipatana na shetani hapo nje unamwambia kwamba wacha kwanza nirudi nitafute kama mstari kingine katika Bible ambao nilisikia pastor wetu akihubiri, nije nikugonge naye. Hapana, unaitoa direct kutoka kwa your spirit. That is when it becomes the sword of the spirit. And then you need to meditate. Ukisoma neno la Mungu ukiliweka ndani yako, unaanza kulitoa na kujiuliza maswali haya. Ni nini ambacho hili neno linanifundisha kuhusu Kristo, kuhusu Roho Mtakatifu, kuhusu Mungu? Ningetaka nifanye nini? Ni dhambi gani ambayo inanielekeza niache? Ni kitu gani ambacho, ni tabia gani ambayo inataka nichukue, na ni tabia gani ambayo inataka niache? In Jesus name. Na kutangazia kwamba kuanzia leo njaa ya neno la Mungu ikaamke ndani yako na ndani yangu kwa njia ya kipekee. Tuanze kulitafuta neno la Mungu na kumtafuta Mungu katika neno lake, katika jina la Yesu Kristo, ili tukaweza kumjua na kumfahamu na kuweza kutembea katika njia zake. In Jesus mighty name. Baba, ninabariki msikizaji wangu na mtazamaji wangu, na wafunika kwa uwezo na nguvu za damu ya Yesu Kristo. Natangaza kuanzia leo, Mungu mwenye baraka zote, ya kwamba njaa ya neno lako itafufuka ndani yetu kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu Kristo, na tutakutafuta katika neno hili ili tukaweza kukujua na kukufahamu, ili ya kwamba tukaweza kukutii na kutembea katika njia zako. Ninatangaza ya kwamba ukaendelea kubariki maisha ya wapendwa hawa na kuwazingira kwa wema wako na baraka na nguvu zako, na kuwatetea katika vita vyote kwa utukufu na heshima za jina lako. Uhimidiwe kwa sababu wewe ni mwema, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Kila hitaji lolote ambalo uko nalo, wacha Bwana akakutana nalo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kutangaza ya kwamba wewe ni mbarikiwa. Neema ya Mungu na kibali chake kiko juu ya maisha yako. Utahifadhiwa na mbingu na itakutetea katika kila jambo, na ni katika jina la Yesu Kristo tumetangaza na kuomba. Amen. Shalom. Mungu awabariki sana. Amen.